Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Habari mtazamaji wa Boss TV, na siku ya leo kamera yetu imetembelea maeneo ya Buguruni na tawi hili ni tawi la Simba ambapo linajiita kwa jicho la Simba, ndio linavyotambulika hivi. Na hapa nina wadau au wanachama wa Simba na tunaenda kuzungumzia siku ya Simba Day. Kuwa na mimi ili uweze kujua ni vitu gani ambavyo wanaenda kuongelea.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Suleiman Fezuli Mwache au aka Nyanda, ni mwenyekiti wa Jicho la Simba Buguruni Madenge. Tawi letu limeanzishwa 1999 tarehe 11 mwezi wa 11. Hususani tukiwa na wanachama 100, takriban 100. Tawi letu limezinduliwa na Mheshimiwa Hamis Kisiwa, mkurugenzi wa matawi ya Simba Sports Club. Hususani nikianza hapa kulia kwangu hapa, mwenye miwani huyu anaitwa Bwana Ombopa au Riziki Abdallah, yeye ni mjumbe wa tawi la Simba. Anaifuatilia aliyevaa kibaragashia huyu ni mzee wa Simba. Hawa ndo wale nyonga nyonga wakisema bwana tunafanya jambo liwe liwe. Huyu bwana Magandi. Anaifuata kule ni mjumbe Bwana Ali Mchwa almaarufu. Anayefuata ni mjumbe wa tawi Bi Maimuna Idi au Mahenzi almaarufu. Tukianza nyuma kule aliyesimama mwenye fulana ya jicho la Simba anaitwa Amadi au Amadi Zonga. Mheshimiwa pale chini Adam Matembele. Anayefuata Bwana Ramazani Mbura, yeye ni mjumbe wa tawi la Simba. Anayefuata ni Jumbe Mfano, mwenye kibalagashia ubabu mwenye vinywele nywele, hao ndio wale wazee wenzetu tunawategemea sana katika jicho la Simba. Anaitwa Bwana Jumbe Mfano, ni mjumbe. Anayefuata huyu ni Misezi mwenye kilemba cheusi, ndio Mrs Nyanda, mke wa mwenyekiti, mjumbe wa jicho la Simba. Nyuma hapa anavaa bwana Abduli huyu mwenye kapero inatowakilisha ya Tanzania, kapero nyeusi ni mjumbe. Aliyesimama hapa mwenye kikoru pale kinaonekana kidogo na Radio Koru ni katibu wetu wa tawi Bwana Said Juma wa Kongomela, Mzalamu halisi. Anayefuata ni mjumbe Bwana Jumanne Kinyeko. Anayefuata ni mjumbe wa kamati maalumu hawa katika wale chinja chinja Bwana Muhammad Sultani almaarufu wanamuita Kilima. Anayefuata ni mjumbe Bwana Edesi Adrian, mjumbe. Mwisho bibia kule mweka hazina, maka anajificha ficha kidogo kule, make anasema leo mmemshtukiza kuvaa ile uhalisia wake wa Simba Sports. Yule ni Mama Lialia, ni mweka hazina wa Simba Sports Club. Unamwona mbele hapa ni wadau wa wadogo wadogo hao. Kuna Kichuya, kuna Maki na kuna Katenga. Hao ndio wale tunaunda damu mpya ya Simba Sports Club.
Nadhani umesikia majina ya wanachama vile ambavyo wametambulishwa, lakini siku ya leo kamera yetu inataka kujua hawa wanachama wamejiandaaje kuelekea siku ya Simba Day, na warudishia maiki ili waweze kuzungumza tena zaidi.
Kilele cha Simba Day tutakwenda kuwatembelea watoto yatima, kukabidhi zawadi, kuwasaidia watoto yatima katika wilaya ya Ilala, tukishirikiana na jopo zima la wilaya ya Ilala, Simba wilaya ya Ilala. Tutakusanyika kwa pamoja kwenda kuwapelekea zawadi watoto yatima, na hususan katika suala letu kuhusu Simba Day tumejiandaa vya kutosha. Watu waje wafike waione pira biliani limekuja tena upya chini ya Mark Zolan. Kwa hiyo wana Simba msiwe na wasiwasi, kwani sisi tumejipanga vyema na mwaka huu tunahakikisha kwamba yale makombe yote tuliyopoteza yanabaki tena Msimbazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wana Simba wote popote mlipo, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya Simba Sports Club na kamati kuu ya uangamizi, tukisema tunakuwa linakuwa kwa sababu sisi ndio jicho. Simba hawezi kuona bila ya jicho, anatazama alafu ndo anaenda kuinda. Kwa hiyo ndo matumaini ya Simba Sports Club hapa ndio matumaini yote ya wana Simba. Asanteni sana.
Mtazamo wenu kwa jinsi ambavyo mnaona usajili huu ambavyo unaendelea, ni kweli haya makombe yatarudi? Hapa bado sijapata uhakika. Simba mmejipangaje hapa kwa usajili huu, mpo vipi?
Ama kwa hakika katika usajili wetu kwa sasa hivi tunawaamini kwamba mama kwamba amesajili vizuri na amechagua watu haswa. Yani sasa hivi kama ni karata tumechagua dume, mzungu wa 4 na mzungu wa 3. Wenzetu wamechukua jike, nganda mzungu wa 2 na nganda 6. Kwa hiyo lazima kushinda, lazima tutashinda, na hali tunaiamini kwamba inakwenda vizuri. Na kweli Simba sasa hivi iko juu. Kwa hiyo tunashukuru na tunaona kwamba tutakwenda vizuri na tuna imani hiyo, na inshallah tutashinda inshallah. Na makombe yote yatarudi.
Tunashukuru viongozi wamefanya usajili mzuri. Ila niwaambie nani wenzetu wa upande wa pili. Ukimwona mamba kainama, basi jua atafuta timing ya kumla mtu.
Ewa Boss TV. Sisi tunashukuru kwanza kwa ujio wenu. Tumefarijika sana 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 sana. Tunaomba muwe mnatutembelea ili mpate faida, kwa sababu jicho la Simba lina faida kubwa, na hili ndilo lenye mwongozo wa Simba Sports Club. Yaani ukitaka kujua taarifa zote Simba inafikia wapi, fika jicho la Simba. Simba Jicho la Simba,
Nguvu moja. Tumaini wana Simba tupo na tembea kuwepo.
Jicho la Simba.
Tumaini wana Simba tupo na tembea kuwepo.
Kufikia hapo mimi sina la ziada, na ulikuwa nami mtangazaji wako Lovin Kefa, tukipata mambo moto moto kutoka Jicho la Simba maeneo ya Buguruni. Endelea kuwa nami mtangazaji wako ili nikuletee mambo mengine mazuri zaidi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.